Okay, mambo vipi? Karibu kwenye channel yangu mpya kabisa hii ya Uzima Studios. Kwa hiyo kwenye channel hii tutakuwa tunajifunza vitu mbalimbali, tutakuwa tunasoma vitu mbalimbali ambavyo hivi vitu vitakuwa vinakusaidia wewe labda kuachieve dreams zako, pia kujitafutia kipato kwenye maisha yako ya kila siku. So leo hii tumekuja na fundisho zuri kabisa au somo zuri kabisa la kuedit video, na watu wengi wamekuwa wakijiuliza sana kwenye kompyuta au kwenye PC zao watumie software gani ili mradi waweze kuedit video, labda movie au labda video za social medias na vitu kama hivyo. Sasa hii hapa kozi ni nzuri kabisa ambayo nimewaletea, ni kozi ambayo inaanza mwanzo kabisa ya kujifundisha tool nzuri kabisa ambayo imetolewa na kampuni ya Adobe. Kwenye kampuni ya Adobe kuna vitu vingi kama ushawahi kusikia Photoshop na vitu vingine, ila leo nakuletea software nzuri kabisa ambayo inaitwa Adobe Premiere Pro. Sasa Adobe Premiere Pro ni kitu gani? Unaweza ukaisikia tu Adobe Premiere Pro, Adobe Premiere Pro. Adobe Premiere Pro ni software ambayo inatumika kuedit video. Umeona? Kwa unaweza kuweka video zako na ukaweza ukaedit. Na pia nimepata maswali mengi sana. Je, kuna utofauti gani wa kutumia Adobe Premiere Pro na kutumia software nyingine kama Adobe After Effects? Umeona? Adobe Premiere Pro yenyewe imekuwa categorized sana kwenye kufanya video sequencing, yani mpangilio wa video. Ila Adobe After Effects yenyewe ipo kwa ajili ya kuongezea effects kama rotoscoping, effects kama effects nyingi nyingi ambazo unaziona match cut, vitu kama hivyo. Kule sasa ndo utatumia nini? Utatumia Adobe After Effects. Pia Adobe After Effects yenyewe inakuwa inatumika kufanya composition, yani kama una video zako nyingi nyingi unataka kuzifanyia layering, sio mpangilio. Kuna tofauti ya kufanya composition na kufanya sequencing. Composition nitatoa kozi nyingine ya Adobe After Effects, ila ukitaka kufanya tu sequence, kupangilia video, kutengeneza story, ndo unabidi utumie Adobe Premiere Pro. Okay, bila kupoteza muda, hii Adobe Premiere Pro kama ni mara yako ya kwanza kabisa kuifungua, utakutana na window kama hii unapoiona hapa. Utakutana na welcoming message. Kwa hiyo hapa kuna hii new project, kuna hii open a project. Kama wewe bado hujawahi kutengeneza project yoyote, basi utaenda kwenye hii create new project. Ila tutorial ya leo tutaenda kuona tu interface. Kwa hiyo mpaka yani hii ni tutorial sana sana kwa wale wa beginner. Yule mtu ambaye tayari ameshajua kidogo kuhusu Premiere Pro anaweza kaangalia, lakini hii tutorial imebase kwa yule beginner kabisa anayeanza mwanzo ambaye hajui chochote kuhusu Premiere Pro. Leo nitakupeleka kwenye tour nzuri sana ya kujua zile interface. Huwezi tu ukaanza, yani mimi mwenyewe nilikuwa na hiyo hali natamani kuedit video, yani nikaanza tu naenda kweli. No, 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 no. Utakiwa uanze hivyo, lazima uanze hatua kwa hatua, kidogo kidogo, mpaka mwisho siku unakuwa professional editor. Kwa hiyo ukitaka kuwa professional editor lazima ujipe muda kujifunza hizi kozi. Na nikwambie kitu kizuri, join kwenye darasa langu na utafika mbali sana kwenye safari yako ya kuedit video. Sasa utafanya nini ukishafika kwenye hii sehemu hapa ya hii window ya welcome? Kwa cha kufanya kabisa, kama wewe ni new kwenye hii industry, utaenda sehemu hii hapa ambayo imeandikwa create new project. Kwa hiyo uta create new project hapo, then hii window itakuja. Kwa hiyo tutaandika hapa tutaandika interface. Leo tutaenda kwa interface, tutaenda kuzungumzia tu kuhusu masuala ya interface. Hii ndo general interface ya Adobe Premiere Pro.
Ukishafungua hii application ambayo kama nilivyosema ni software ya kueditia video, huu ndo muonekano wa awali ambao utaenda kukutana nao baada ya kufungua hii software. Utakutana na hapa juu, utakutana na file, edit, clip, sequence, makers, graphics, view, window na help. Lakini leo tutaenda kuangalia kuhusu swala la interface. Kwa hiyo kunakuwa kuna ugumu kwamba watu wanakuwa wanashindwa kuelewa interface ipi na inamaanisha nini. Kwa hiyo interface zinatofautiana sehemu na sehemu. Kama unavyoona hapa sasa hivi tuko kwenye learning. Kwa kwenye learning interface design ya hii application ndo ipo hivi. Ukienda kwenye assembly na yenyewe interface yake iko tofauti. Ukienda kwenye editing interface yake itakuwa tofauti. Ukienda kwenye color ni interface yake itakuwa tofauti. Ukienda kwenye effect itakuwa tofauti. Hivyo hivyo ukienda kwenye audio pia inakuwa tofauti, na ukienda kwenye graphics inakuwa tofauti. Kwa hiyo ukiangalia ilivyopangwa, imepangwa kwenye hierarchy. Kwa hiyo kadri unatoka kwenye beginner au kadri unatoka kwenye video yako ukiwa unaenda mbele, ndo unapoenda kufanya ile tunasema unaanza preparation, then kadri unavyoenda mbele ndo unaenda kufanya finishing ya hiyo nini, ya hiyo video yako. Kwa hiyo unaweza uka import video yako, ila kadri unavyoenda mbele, unavyoenda labda kwenye ukishatoka kwenye kuassemble utaenda kufanya editing. Ukishaanza kufanya editing utaongeza color, masuala color mixing, vitu kama hivyo. Ukishamaliza kufanya color utaenda kufanya nini? Effects. Ukishamaliza effect utaenda kuedit audio yako, then mwisho kabisa utafanya nini? Graphics design. Alafu video yako ndio itakuwa tayari, then uta export. Umeona? Kwa hiyo hizi interface zimepangiliwa kwa namna ambayo itakuwezesha wewe kuedit video yako kwenye ile hali ya kiprofessionalism kabisa, na ukatengeneza video ambayo inaweza ikawa engaged na ikaleta maana na ikaleta ile theme ambayo wewe unataka wale audience wako waipate. Sasa bila kupoteza muda tunaenda kuangalia interface ambayo inapatikana kwenye learning. Interface ambayo inapatikana kwenye learning, kwa sababu wana assume kwamba wewe ni beginner, kwa hiyo watakuwa wanatoa hizi learning mbalimbali. Kwa mfano kama hii hapa, hizi na hizi, kwa hiyo ila leo tutaenda kuziangalia hizi. Ziko nyingi. Kuna hapa kama wewe utatamani ni mimi nilichukua hizi, ni tutorial nzuri, wanakuelekeza wao kama wao wana mafundisho yao. Kama Adobe wanajali sana wateja wao. Kwa hiyo kama wewe ni beginner ni vizuri zaidi kukaziangalia hizi na ukazipitia, utapata chochote kitu. Kwa hiyo hii ndo kwenye learning interface kinachoongezeka sana ni hiki hapa, ambacho humu kuna simple tutorials ambazo zitakusaidia wewe kutumia app yao. Sawa, kuna hii hapa inaitwa source. Ngoja kwanza tuanze na hapa kwenye input. Kwa hiyo hapa kwenye input, media zako zote ambazo utakuwa unataka ziwe kwenye hii software zitaanza kupatikana kwanza hapa, utaziimportia hapa. Utaweza import kwa double click, uta double click hapa, then itakuja window, utachagua zile software yako, au utaenda kwenye sehemu ya huku juu, then huku kwenye file, then uta open sehemu yako ambayo unataka, then utaweza hapa kwenye sehemu ya kuimport, kwenye hii hapa import, then uta import kazi yako. Kuna sehemu mbili, kuna huko kwenye sehemu ya file, then kuna sehemu hii ya nini, ya hapa chini ya kuimport. Hapa unaweza uka import yako. Sawa, then kuna hii hapa ni timeline. Kwa video zako zote baada ya kuja hapa zitaenda kwenye source. Ukishaenda kwenye source utazileta hapa, ila hii stage utaifanya kwenye sehemu ambayo kwanza unabidi uende kwenye hii assembling. Sasa umeona hapa nilivyoenda kwenye assemble, kuna ya ile interface yetu inabadilika. Kwa kwenye kuassemble hapa ni interface ambayo inakuruhusu wewe kuimport media zako zote. Just imagine labda una video 1000 au na video 100, unataka ujue au uhakikisho kama video zako zote umeziimport vizuri kwenye hii program.
Kwa hiyo unachotakiwa kufanya kwanza ni kuja hapa kwenye assembly. Kwa hiyo utaziassemble hapa, utaziweka sawa, utahakikisha video zako zote zipo. Kufanya hivyo kama nilivyoelekeza awali, uta double click kwenye hii sehemu, then itakuja window, utachagua video zako, uta import. Aya, sawa. Kwa hiyo hivyo hivyo, kinachobadilika sana hapa ni hii interface. Hii imekuwa kubwa sana, ikimaanisha kwamba kitu kinachofanyika hapa kwa sasa hivi ni kuassemble. Sijui umenielewa? Sawa. Na hii timeline bado na yenyewe bado inaendelea kuwepo. Sawa. Kitu kingine ukija kwenye editing, na yenyewe itabadilika sasa. Kwenye editing kama nilivyoelekeza awali, hii application ipo kwa ajili ya kufanya sequencing, yani kupangilia video zako kwa mfumo wa sequence. Kwa hiyo hapa kwenye editing ndo sasa utakuwa una uwezo wa kufanya hiyo nini sequencing. Bila kupoteza muda, ngoja niwaonyeshe kidogo ni kwa namna gani hizi interface itakuja. Kwa kama nilivyosema hapa kwenye kuimport uta double click, then ukisha double click itatokea window. Window yako kama hivyo, then utachagua video zako ambazo unataka ziwepo. Kwa mfano kama mimi hapa naweza nikachagua video kadhaa, kama video kadhaa, then nita import hizi video. Aha, kama hivyo, then zitakuja hapa kwenye panel yangu hii, umeona kama hivi video zangu hizi hapa zipo hapa. Kwa cha kwanza kabisa sizipeleki video zangu, don't drag your video kwenye timeline, hapana, hiyo sio professional kabisa. Unachotakiwa kufanya ni kudrag hii video yako hapa, na hakikisha labda unataka kudrag moja kwanza, una click, unaweza ukai preview hapa kwa kuangalia ni video gani ambayo unataka kuichukua. Cha kwanza kabisa lazima udrag hii video kwenye source, ipeleke video yako kwenye source, then unaachia. Kufanya hivi una click na kuhold, then una drag, unaiachia, yani una click then unaiachia kwenye source. Umeona? Kwa video yako hapa inakusaidia ku preview.
Mimi ni mali safi. Na sasa Instagram inatuletea ofa kabambe kwa ajili ya kuwa na kama company tunajua kwamba ubora ni
Umeona? Sasa hapa itakuruhusu wewe kuchukua clip mbalimbali.
Habari.
So unachotakiwa kufanya ni unajiuliza, kwa mfano labda unataka video peke yake, umeona hapa inakuandikia drag video only, au labda unataka audio only, then utadrag hapa video only. Lakini kwa sisi tunataka both audio na video. Kwa hiyo tunachofanya na chingine, hii page ya awali hapa hatuitaki. Kwa hiyo tutafanya hivi, then tuta mark in hapa, na short key yake hapa ni I. Kwa hiyo tuta mark in, hatutaki ile layer ya kwanza pale. Tukisha mark in, tunachofanya tuna drag hapa juu. Ukidrag video hapa juu ita drag video na audio kwa pamoja. So utafanya hivyo, uta drag ndio utaiweka kwenye timeline yako kama hivyo. So kwa sasa hivi timeline yako hii hapa, umeona? Kwa hiyo hapa kama nilivyosema, hapa ndo sehemu ya kuimport. Kabla hujaipeleka hujaidrag, una uwezo wa kudrag video yako hapa kuja hapa, ila unashauriwa kiprofessionalism, kipro, lazima uchukue video yako kutoka hapa uende kwenye source. Ukishatoka kwenye source, hakikisha unataka nini, unataka labda video peke yake au unataka audio peke yake. Kwa mfano ningekuwa nataka video peke yake, maana yake ningechukua hapa ningefanya hivi. Kwa hiyo kinachokuja hapa kama unavyoona hapa sasa hivi imekuja nini? Imekuja video peke yake. Lakini kama ningetaka pia audio peke yake, kitu ambacho ningefanya ninge drag hapa hivi. Umeona umuhimu wa kupeleka shot yako kwenye hii source. Kwa hiyo hii interface ni kazi yake hiyo. Ila interface hii hapa inaitwa program.
Hii program ndio utakuwa una preview kile kitu ambacho kinaonekana kwenye timeline yako. Kwa kwenye timeline yako hapo ukiwa unapeleka hii na mstari wako mbele na nyuma, ndio utakuwa una preview kwenye hii program. Kwa hiyo sasa hii ndo maana halisi ya nini ya kuedit. Umeona eh? Kwamba unakuwa na clip zako unapangilia ni kwa namna gani una uwezo wa kuzitengeneza sequence ambayo zile sequence zitakuwa zinafanyaje, zinaleta maana na zinakuwa zinabeba ujumbe fulani. Umenielewa eh? Aya, sasa ukishatoka hapo kuna hii panel nyingine ambayo panel ya color. Kwa panel ya color ni tofauti na panel ya kuedit. Kwa panel ya color yenyewe inayashumu ushamaliza kufanya editing, ushamaliza kufanya mpangilio wako. Kwa hiyo unachotakiwa tu ni kufanya nini? Ni kufanya color grading. Kwa hiyo ukija kwenye color grading kuna vitu vingi. Umeona kama hapa kuna adjustments nyingi. Kwa inataka wewe uwe una uwezo wa kufanya color grading. Kwa hiyo ukiangalia upande wangu huu wa kulia, kuna mabadiliko kidogo ya panel. Kwa hiyo kuna vitu kama hivi hapa. So umeona, na ukipeleka mbele kuna vitu vingi sana. Kuna hizi curves. Kwa kama wewe ni unatumia curve kudesign, kwa utatumia curves hapo. Yaani iko nyingi, uta scroll chini ukitumia labda hii, zote hizi yani vinapatikana huku hapo scroll. Umeona hivi, umeona hivi vitu hivi. Ukiona video ya mwenzako yani ipo nzuri nzuri, labda inang'aa au ina rangi nzuri, ujue hiyo video imefanywa nini, imefanywa color grading. Au kuna hii hapa basic correction, umeona ni nzuri sana kwa labda kufanya saturation, utaka kuongeza saturation, utaka kuongeza vitu kama hivyo. Na mara nyingi tunashauriwa kwa kutumia Premiere Pro usiedit kwenye clip, yani color correction ukiedit kwenye clip inaweza ikachukua muda mrefu. Kwa hiyo hilo somo litakuwa ni somo lingine, tutakuwa tunaangalia namna gani ya kufanya color grading, ila nimekuonyesha tu hapa interface ambayo utakuwa unatumia labda kufanyia color grading. Nahisi hapo umenielewa. Ukiachana na hivyo, tunaenda kwenye panel nyingine au sehemu nyingine ambayo inaitwa effects. Effects kama ninavyosema, niliwaambia pale awali kwamba tool nzuri ya kufanya effects ni Adobe After Effects, ila huku pia wamesema basi isiwe shida hata kama ukiwa unataka kufanya chochote kitu kidogo ambacho kinaweza kikawa kinaleta kitu kizuri, au vitu kama kuongeza blur kwenye video yako, kuongeza distortion, kuongeza glitch, kuongeza vitu vidogo vidogo ambavyo vinaweza vika stimulate au vikampa hisia audience yako, basi vinapatikana pia hapa. Na kwenye effects unakuwa umeona panel yetu imekuwa imebadilika kidogo hapa. Kwa kuna hizi effects mbalimbali ambazo zinapatikana, kwa mfano kama nilivyosema blur, vitu kama hivi, mosaic, vitu yani kuna vitu vingi sana yani ambavyo vinapatikana kwenye Premiere Pro ambavyo vinaweza vikafanya video yako iwe nzuri. Kwa panel ya effects ndo utaipata hapo. Then kuna panel ya audio. Panel ya audio kama unavyojua, kitu cha msingi sana, nimekuwa nawaambia hata wanafunzi wangu au wenzangu ambao niko kwenye game ya masuala ya editing, audio ni kama chumvi kwenye ubwabwa. Umeona? Ile still picture unayoiona ni kama ule ubwabwa wenyewe, ila sasa ule ubwabwa ukikosa chumvi nzuri, yani kama ikikosa balance nzuri ya chumvi, basi ule ubwabwa wote unakuwa nini, hauliki. Ni sawa sawa na kuja kwenye masuala yetu ya video editing. Kama audio yako inaboa, inamboa audience, au ina noise, au ina haijakaa vizuri, au haina left and right, labda hivyo stereo, au hujui zile concept za masuala ya mono audio, au hujui kuhusu masuala ya channels, inakuwa changamoto. Sasa Adobe Premiere Pro ilichofanya imeweka segment yake pekee ya kucheza na nini, ya kucheza na audio. Kama hapo umeona kuna kitu kimebadilika, kimekuja hapa kipya. Umeona hii section sasa hapa utakuwa unaitumia kufanyaje? Kufanya design zako za nini, za audio. Umeshanielewa eh? Kwa hiyo hivi vitu vyote tutakuwa tutadeal kimoja baada ya kingine, tutakuwa tunaelekezana. Kwa hiyo kama unatamani pia ujue kuhusu masuala ya audio, then comment hapo chini, Imadi niweze kukutengenezea video wewe msikilizaji wangu au wewe mwanafunzi wangu ambaye unanisikiliza hivi hapa sasa hivi. Okay, bila kupoteza muda tuende kwenye kitu kinachofuata ambacho ni nini? Ni graphics. Okay, graphics pia ni kipengele muhimu sana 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 sana. Kama ushaona wewe ni mpenzi wa kutazama taarifa habari, pale chini pale, kama unaangalia labda Azam News na news mbalimbali, sasa kwenye TV zetu hizi, labda kuna kisimbuzi cha Azam au kisimbuzi chochote kile ambacho unakitumia, unaona kuna maneno labda yanakuwa yanapita pale chini au graphics zinakuwa zinapita pale chini. Sasa hii sehemu ndo kazi yake hiyo. Kama unataka kuweka maneno au unataka kuweka rectangles, unataka kuweka shapes zozote unazojua, yani graphics ya aina yoyote, then hapa ndo sehemu sahihi ya kufanya hivyo. Kama unaona hapa kuna mabadiliko kidogo kwenye hii panel, kwenye hii interface. Umeona kuna mifano mbalimbali ambayo ipo kama umeona, na watu wengine wanakuwa wanajiuliza sana, hivi watu wanafanyaje? No, kuna hizi yani preset nyingi sana ambazo zipo humu kwenye hii tool ambazo zinaweza zikakusaidia uonekane pro. Umeona, kwa unaweza tu uka drag, uka drop, ukaweka kwenye timeline yako na mambo yakawa bien. Kwa graphics ambazo zimedesigniwa na Adobe pia zipo, lakini kama unataka kuedit wewe mwenyewe pia unaweza ukafanya hivyo, ukatengeneza kitu chako kipya na mambo yakaenda vizuri kabisa. Kwa hapo ndo tuna mark end of our section, na asante sana kwa kunisikiliza. Mimi mwalimu wako, nahisi sikujitambulisha hapo mwanzoni. Kwa majina naitwa Sylvester Emmanuel. Ni mwalimu mzuri kabisa na karibu kwenye darasa langu hili. Brand yangu inaitwa Uzima Studio. Nitakuwa nafundisha course mbalimbali kuhusu masuala ya technology, masuala mengi mengi sana, masuala ya namna gani unaweza uka edit video, masuala namna gani unaweza ukatumia Blender ukafanya 3D animation, ukatengeneza na wewe 3D, masuala kama hayo ya 2D labda animation, ukaweza na wewe kutengeneza 2D, masuala kama ya visual reality, masuala kama ya simulation, masuala mengi mengi tu ambayo yanahusisha masuala ya computer designing. Basi mimi no, nahisi itakuwa chaguo sahihi la wewe mwanafunzi wangu kunisikiliza na kunielewa, kwa sababu kwanza natumia kitu specific au kitu nasema lugha rafiki ya Kiswahili, lugha nadhimu kabisa hii ya Kiswahili, kukufanya wewe uweze kuelewa, kukufanya wewe uweze kutoka sehemu moja kuelekea sehemu nyingine ya ujuzi. Mimi ambition yangu ni moja tu, ni kukutoa katika sehemu moja ya uelewa kukupeleka katika sehemu nyingine ya uelewa. Hivi vitu vinaweza vikakusaidia wewe kwanza kuwa na ufahamu na kuwa na knowledge, pili kukuingizia kipato kwenye maisha yako ya kila siku. Kwa hiyo ombi langu kubwa kwako kwanza ni kusubscribe hapo chini na then kuweka hiko kibutton cha notification ili pale ambapo na release my new video basi wewe uwe wa kwanza kupata madini haya.